Tunafanya hivi kwa sababu ugonjwa huu ulitamkwa kuwa janga la kidunia tangu Machi mwaka jana, na Mama Tanzania ni sehemu ya dunia. Taarifa za kidunia zinaonyesha kuwa virusi vipya kutoka Afrika Kusini, Brazil na Ulaya vipo. Virusi hivi vipya makali ya kuambukiza au maambukizi yake yameongezeka ukilinganisha na virusi vya awali kwa zaidi kati ya asilimia 30 mpaka 70. Hivyo hatuna budi kuongeza mbinu za kujikinga kwa kiwango kisichopungua asilimia 70 cha ugonjwa huu. Maana yake kila Mtanzania azingatie taratibu zilizowekwa za kujikinga na ugonjwa huu bila ya kukosa, ambazo ni: 1. Kuvaa barakoa. 2. Kunawa mikono mara kwa mara kwa kutumia sabuni na maji tiririka. 3. Kutumia vitakasa mikono. 4. Kuzingatia umbali uliowekwa kitaalamu kati ya mtu na mtu. 5. Kuepuka mikusanyiko isiyo ya lazima. 6. Kuepuka msongo wa mawazo. 7. Na tahadhari bunifu nyingine zenye kuokoa maisha ya binadamu. Ndugu wa Tanzania wenzetu, jaribio lolote la kutoa uhai wako binafsi au wa jirani yako ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria za nchi na ni dhambi kiimani. Hivyo ni wajibu wetu sote kulinda uhai wetu kwa gharama yoyote ile, kwa kuwa hili ni janga la dunia na tunaelimishwa kwamba maendeleo ya kisayansi, kijamii, kiuchumi, kiimani na kisiasa ni kitu kimoja shirikishi. Tuondoke gizani sasa, tushirikiane kujikinga na ugonjwa huu. Kwa wanachama wa NCCR Mageuzi, wajibu huu ni msingi mmojawapo wa itikadi ya utu. Kujilinda ni tendo pacha. Kujilinda ni kumlinda mwenzio, hivyo ni kulinda uhai wa Mama Tanzania. Ndugu wa Tanzania wenzetu, wajibu huu pia unajitokeza katika ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na inukuu, kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata kutoka katika jamii hifadhi ya maisha yake kwa mujibu wa sheria. Na pia katika Tamko la Ulimwengu la Haki za Binadamu la mwaka 1948, tamko tuliloridhia kama taifa, ibara ya 3 inahusu haki ya kuishi ya binadamu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.